Mashirima.
Naam, Joy Doreen, tuko katika ile hali ya kumalizia malizia hapa katika kaunti ya Kwale. Kumbuka tuko nao viongozi wa dini Sheikh Hamisi Banda ambaye ndio amekaa pale pembeni na Bishop Paul Selel ambaye yuko hapa karibu nami. Tukimalizia malizia, hebu tueleze yale mambo ambayo mtakuwa mnatarajia kwa wananchi wakati wa uchaguzi na hata baada wapiga kura ifikapo Jumanne.
Langu mimi la muhimu sana ni kwamba ni wakukumbusha wananchi wote wa Kenya kwamba tuna nafasi moja kubwa sana kulingana na demokrasia tuliyonayo ya kuamka mapema siku ya Jumanne na kwenda kupiga kura, kuondoa wale viongozi hatuwataki na kuwapatia wengine kazi ambao tunafikiria tunaweza kufanya kazi na wao. Alafu yake nimesikia watu wengi sana wanakizungumza mambo ya aina fulani, lakini langu mimi ningependa kuwarai wananchi wote wakipiga kura, basi ile kazi yao imemalizikia pale, waende nyumbani na kisha wakienda nyumbani watangojea yale matokeo.
Naam.
Jukumu ambalo tunastahili kujipatia kila mmoja wetu ni kudumisha amani kabla na wakati na baada ya kura. Ni lazima tujifunze kukubaliana na yale matokeo yatakayotokezea.
Naam. Sheikh, maoni yako tukimalizia.
Kwa kweli maoni yangu ni kwamba wananchi wote wa Kwale waweze kutoka kwa hamu na ghamu, waweze kupiga kura kuchagua viongozi wa wapendao, viongozi ambao wataweza kuwajibika kuleta mageuzi katika kaunti ya Kwale, na pia viongozi ambao wataweza hasa katika nchi ya Kenya kuona zile shida tulizonazo, tuweze kutumia kura yetu, kwa sababu ndio rasilimali yetu tulionayo ambayo tumepewa ni katiba yetu ya hii Kenya. Tutakapofeli kufanya hivyo, basi tutakuwa tutapata shida ya miaka 5 tena. Kwa hivyo baada ya kupiga kura turudi majumbani, tuweze kukaa na kulinda, tuwe tayari kuwa kulinda ile heshima tuliyokuwa nayo, kwa sababu amani ni kitu muhimu sana.
Naam. Naam.
Tuweze tusijaribu kuvunja amani. Amani ni kitu muhimu, na lazima jirani yako umjue, pia umwamshe wakati ule wa kwenda unapenda kupiga kura aweze kwenda kupiga kura.
Naam. Naam, asante sana Sheikh Banda, Bishop Selel kwa kuweza kutupambia ukumbi huu. Lakini hebu kabla ya kufunganya virago, tupate matokeo ya kura, maanake ile kura ambayo sio umetolewa ni ya Jumanne yetu tushamaliza. Hassan, matokeo yako vipi?
Naam, Ninaye agent wangu Tobias Chanji. Tobias Chanji, hizi kura zimehesabiwa ni za kweli?
Kura ni za kweli, zimehesabiwa zote na ni za kweli, hakuna kura iliyoharibika. Naam.
Naam, tumezihesabu hapo. Kwa hivyo gharama ya maisha ni kura 30, afya kura 5, usalama kura 16, ufisadi kura 23. Hivyo basi kaunti hii ya 002 imesema kwa kauli nzito sana kwamba gharama ya maisha bwana iko juu sana. Kumbuka kwamba hapo kesho tutakuwa katika kaunti ya Mombasa ambayo ni kaunti ya 001. Na kauli moja tu kabla ya kuelekea studio, gharama ya maisha. Ndio nyinyi mmesema gharama ya maisha ni kubwa sana, kwa sekunde moja.
Gharama ya maisha iko juu sana kwa wakati huu, na kwa sababu mambo ya tourist kwetu sisi yamekufa kabisa ndani ya Diani. So gharama ya maisha iko hali ya juu ambapo mwanadamu wa kawaida hawezi kupambana nayo.
Naam, ni kauli za kaunti ya Kwale. Sina la ziada, lakini najua Zubeda Kome ana mengi akiwa studio zetu katika barabara ya Mombasa.
Naam, ni Hassan Juma, msimamizi wetu wa kituo cha kura katika kaunti ya Kwale, akitueleza kwamba pale wenyeji wanahisi kuwa gharama ya maisha ndio iko juu zaidi. Atakuwa akitueleza mengi zaidi katika awamu ya pili ya matangazo haya. Nasema pia shukrani za dhati kwa Mary Kilobi ambaye yuko katika kaunti ya Kisumu, anafuatilia kwa kina wenyeji wa Kisumu Dala wanasema.